Proverbs chapter 3 tunaongea habari ya wise living, vile sisi kama waaminio tunastahili kuishi maisha ambayo imejaa hekima. And this is the way you should study also your Bible. Usisome Biblia haphazardly, ili kupatie faida, iangalie tu kwa mtiririko ulio sawa. Sasa nataka tuangalie mstari wa 7 na wa 8. Mstari wa 7, Bible inasema, be not wise in your own eyes, fear the Lord and turn from evil. Sasa hii imejaa mambo mengi, lakini nitajaribu kuifafanua. Alafu tunaambiwa kila wakati yote Mungu anatoa command, huwa anatoa promise. God does not just tell us do, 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 do. Na hii pia ni teaching mzuri, maana tumeanza with my son, my son. Fuata instructions za baba. Mungu akitoa instructions pia anapeana promise. Unajua kuna wazazi anaambia mtoto usifanye, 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 lakini hamwambii fanya hii. Njia nzuri ya kufundisha mtoto ni kumwambia wacha hii, lakini fanya hii ingine. Tukiwaambia msiende kwa wachawi, tunawaombea hapa mnapona. Tukikwambia usiende kusikiza manabii wengine, tunatabiri hapa. So unakatazwa na Mungu kitu, lakini anakupatia suluhisho. So anasema, ama tunazungumziwa pale, tunaambiwa verse 8, it will be healing to your flesh and refreshment to your bones. So that's very, very powerful. Na hizo ndio two verses ambazo ningependa we focus on. Bible inasema do not be wise in your own eyes. Sasa tunaonyeshwa habari ya kuwa na hekima na Mungu katika hizi scriptures. Na ningependa mjue challenge ile kubwa tuko nayo katika dunia. Kama kuna mtu mmoja alisalimia rais na hiyo picha akaipost everywhere. Kusalimia tu rais, ako kwa Facebook kila kitu. Unajua kuna watu wanasoma tu kidogo anakuwa na challenge ya kuwa mwerevu katika macho yake. Kuna mtu anapokea achievement tu kidogo, just a small achievement, lakini kutoka hapo anakuwa inflated, anajaa kiburi, Anajaa maringo, anajiona vile alivyo mwerevu. Unapata tu kuna kitu inaitwa intellectual pride. Unasoma tu kidogo alafu ninasema niko na degree ngapi. Unakuwa mwerevu tu katika macho yako. Hiyo sio kumaanisha ya kwamba usigain wisdom, lakini lazima wisdom yako ipimwe na kitu kingine. And you know that kupima wisdom yako na kitu kingine ni kumaanisha lazima usubmit to the will of God. It doesn't matter how much you know, umekutana na nani, umeongea na nani, umestudy nini. Watu wametravel kidogo tu, mtu ametravel kidogo tu, maybe kutoka kaunti moja kwenda ingine, hajavuka border, lakini unasikia akisema vile amesafiri. Kuna hiyo mambo ya kujivuna, na mwanadamu ako hivyo. Kila moja kuna kimesha iko ndani yetu ya kiburi. Unasema zile vitu umefanya, your achievements, lakini Bible inatukataza, inatuambia usiwe mwerevu. Hebu nijaribu kusoma na Kiswahili hapa katika mstari wa 8, Proverbs 3 verse 7 inasema usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukijiepusha na maovu. So don't think that you are wise. Na tumekatazwa. Romans 12 verse 16 inasema ya kwamba ule mtu anafikiria anajua sana, unaweza kuta ya kwamba hajui mambo. Kwa hivyo tunakatazwa kuwa watu wa hekima katika tu macho yetu. Na unaona wakati Adam, hiyo ni kiu cha kila mwanadamu. Hata wazazi wetu wa kwanza in Genesis 3. Bible inasema walipoangalia mti, Eve alipoangalia mti ule ambao Mungu alikuwa amesema wasikule, the tree of the knowledge of evil and good. Bible inasema alipouangalia aliona ni mti ambao unaweza kupatia mtu hekima. Kuna mtu hapa ungependa kuitwa mjinga? Hata kama wewe ni lanyo kwa darasa, tuseme wewe uko kule last kabisa, ungependa mtu akuite mjinga wewe? Hakuna mtu hataki kuitwa mwerevu. Kila mtu kuna hiyo kitu ndani yetu inataka kusikia ya kwamba we know things. Lakini we have to measure our knowing and our wisdom with God's word. Mungu ndiye all knowing, anajua mambo yote, ana hekima za aina yote, anaelewa mambo katika maisha yetu. So when the Bible says usikuwe mwerevu katika macho yako, inalinganisha na hekima ambayo iko ndani ya Mungu. Hekima iliyo ndani ya Mungu is so powerful, hatuwezi kuexhaust. And I love the Bible. Napenda Bible because from Genesis to Revelation ni hekima ya Mungu iliyofunuliwa kwetu. Na you cannot go wrong when you rely on God's wisdom. Kwa hivyo kuna ile kujisikia superior, kujisikia umejua, kujisikia umeachieve, kujisikia unaweza.
Mambo hayo yote sio mambo ya hekima itokanayo na Mungu. So Adam and Eve, Eve especially aliangalia mti akasema, this tree is able to make me wise. Na akaangalia akasema, mimi nitakuwa mchoraji sana. Akafikiria atajua hata kuliko Mungu. There are people who have denied God. Eh? They have denied God in their doings, in their habits, in their ways of life. Wamedeny Mungu. Wamesema hakuna Mungu. Wamesema Mungu haexist. Eh? Nilikuwa nasikiza mtu mwingine akisema kule US ya kwamba wao hawana picha. Hawana picha ya Mungu. Hawa ni watu ambao in their eyes wanafikiria ni werevu, lakini Bible inasema they are fools, ni wajinga. Na ninaomba katika jina la Yesu tusifike hiyo level ya kuondoa Mungu katika maisha yetu, kumuondoa katika macho yetu. Macho hiyo yako ipakwe neno, ipakwe something else that is different. Revelation inaita eye salve. Eh? Wanja ile ya macho ipakwe vizuri, eh? Uweze kuona kile Mungu anasema kupitia neno lake. Then you'll be a wise woman and a wise man. So we should not think that we know it all, ati tunajua kila kitu. Hiyo inaitwa humility. Yaani inalinganishwa hekima ya mtu na kunyenyekea. Ukinyenyekea ni kumaanisha ya kwamba you don't know everything. Kuna mtu aliniuliza swali nikamwambia hajui, akaniambia Bishop haujui? Sijui. Na ninapenda hiyo sincerity. Wakati mwingine watu wanafikiria pastor anajua kila kitu. Bishop atafunuliwa. Hata kuna watu wanafanya dhambi church anasema sitafanya maana bishop atafunuliwa. Naweza kosa kufunuliwa, lakini Mungu anajua kila kitu. Kuna msichana mmoja alipata mimba. Hata tulikuwa tunafikiria ni mzuri. Very good girl. Siku hizo protection haikuwa sana. Unajua siku hizi watu wanafanya vituko tu, wanatumia vitu protections, all kinds of things ambazo ziko duniani. Ha? Unaweza fikiria mtu ni very holy lakini anatumia vitu fulani asipate mimba. Sasa huyu msichana alipata mimba, alafu watu wakamletea shida sana kanisani. Wakamletea problem, wakasema lazima kaondolewe, lazima kapigwe. Mimi nikasikia Mungu amenisaidia niwasaidie pia. Nikawaambia kwa sababu Mungu hakutuonyesha mbeleni. Shida sio kupata mimba, shida ni ile dhambi ambayo alifanya ili mimba itokee. So you can do things in secret, lakini ni vizuri kujua Mungu anajua mambo yote. God knows everything. Sasa huyu msichana nilisema asamehewe tu, ijapokuwa sasa tulipomsamehea na tumbo ikaanza kuwa kubwa, alikuwa anahaibika sana, maana alikuwa anasalimia kila mtu. Unajua ukiwa na unwanted pregnancy, ile ambayo si halali, utasalimia watu wote, hata wenda wazimu. Ambia habari yenu, mko sawa. Unajua ni aibu ya hii kitu ambayo imetokea. So usifikirie unajua mambo yote. Your knowledge inastahili kukupatia humility. Usiseme ya kwamba unajua kila kitu. Kuna mambo mengine ambayo hatujui na hautajua kila kitu. Kwa hivyo lazima you rely on God and also you rely with the counsel of others. Nimekutana na mtu ananiambia mimi usiniambie hivyo, ninajua. Unakuta mtu huyo ana mabishano, anajua. Sasa ukisikia mtu akisema anajua, utafanya nini? Si unawachana na yeye ajue tu, ajue. Na ni watoto wengi wako hivyo, especially because of the stupidity of kids. Wacha niite hiyo jina, ujinga ya watoto. Mara nyingi they think they know. Na ndio Mswahili akasema mtoto akililia wembe unafanya nini? Unampatia. Akijikata atanunua hekima. Hata kuna watu wengine tunakataza mambo mpaka wakati ataingia kwenye shida ndio atanunua hekima. Hekima huwa inanunuliwa wakati mwingine, na inanunuliwa wakati mwingine very expensively with a lot of experience na hard, hard, hard things that happen ama zinatokea katika maisha ya mtu. So the fear of the Lord, the next thing that the Bible says, usiwe mwerevu katika macho yako, but fear the Lord. In your search for knowledge, ni vizuri kumwogopa Bwana. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba unaondokea, inaelezewa vizuri, turn away from evil. So tunaweza kusoma hiyo pamoja, fear the Lord and turn away from evil. How do we know? Tunajuaje mtu anamwogopa Bwana? Tunajua mtu anaogopa Mungu kwa vile huwa anatorokea maovu. You depart from them as soon as you can. Vile tu ukiona appearance of evil, hata evil thoughts, mawazo mabaya yakija, vitu ambazo ziko katika moyo wako na hata kuna mtu anajua, unaondokea. Hiyo ni ishara ya kwamba wewe ni mcha Bwana. So usiwe mwerevu katika macho yako, lakini Biblia inasema ya kwamba mche Bwana, ukijiepusha, ukajiepushe na Uovu. Mungu anasema nini kuhusu hali fulani? I know there are things that katika maisha yetu hazikai kama dhambi. They are neither there nor here, ziko hapo katikati. Lakini ukichunguza vizuri kuwa mtu wa kiroho unawachana nazo. Kwa sasa, kwa mfano, mtu kukula bigiji kanisani ni dhambi? Ama biscuit. Ungekuja na biscuit hapa huku nakula kama ninahubiri, ni dhambi? Hiyo ni dhambi? Si dhambi. Lakini kwa sababu ya kuheshimu Mungu na heshima zake, you don't do some things. Kwa hivyo kuna vitu hapo katikati tunaposema depart from evil, unapewa Holy Spirit. Roho Mtakatifu anakufunulia what to do and not what to do. Ogopa Bwana. Ni vizuri wakati mwingine unaondoa habari ya culture. Culture yetu inasema hivi, kuna vitu nyingi zimetusumbua sana. Maana baba alisema, mama alisema, nyanya alisema, watu wetu wanasemaga hivi, familia yetu inafanyaga hivi. Vitu zingine uchunguze katika ulimwengu wa roho, utarealize ya kwamba zinahuzunisha Roho Mtakatifu. Unajua tuko katika generation ambayo sasa tunaanza kurudi kwenye utamaduni, eh? Tumeanza kurudi kwa vitu za zamani. Pole pole tu hata kanisani. Mtu anakuangalia hivi na ametoa buzi za Wakikuyu, za wale wazee wanavaa nguo za brown. Lakini anakuangalia hivi church. Anambia wewe Bishop Dhinabere, mimi ni Mkristo, Mkikuyu Mkristo. Ndivyo wanajiita. Lazima upime kila kitu na neno la nani? La Bwana. Na uwe kabisa umeamua kuondoka katika borderline. Uondoke kabisa, uingie upande wa kufurahisha Mungu. Mambo ambayo haiko pale na haiko, yani unastahili ukae kwa njia ambao watu wote wakikuangalia wanasema huyu ni mtu ambaye anaogopa Mungu. Unajua, I want to keep you thinking, kwa sababu kuna vitu zingine ambazo tukipima katika macho yetu hakuna mtu anaweza kukuhukumu. Hakuna. Lakini unasema haijalishi. Na kweli haijalishi, lakini ukipima vizuri utaona ya kwamba you are not walking in the spirit, you are walking in the flesh. So fear ya Bwana, kuogopa Bwana inatokana na mtu kuondokea uovu wa aina yoyote. There is no way unaweza kusema unamwogopa Mungu na hauondokei uovu. Hazipelekani, unaondoka pole pole, you depart from evil as far as you can. As far as you can. Kuna watu wanaishi pale border ya Kenya na Uganda. Na nilikuwa nauliza, kuna wakati nilitembea hapo wakati wa uchaguzi na wakaniambia wao ni Waluhya wa Kenya na ni Waluhya wa Uganda. You see, they are there, they are on the border, wako kwa border. So wanaweza kupiga kura Tanzania, wapigie Museveni, wako na dual citizenship, wako na idea huko na hapo wanafanyaga biashara, hata waulizagwi na polisi, wanavuka hiyo border vile wanataka. Kuna watu wako hivyo, anako kwa Mungu lakini anaweza vuka pande ule mwingine anytime. Lazima uwe careful ili udepart from evil na uende mbali na uovu. Kila siku kuna vitu tunastahili tumalize katika maisha yetu. Na Bible inaita hiyo jina mortify, kill. Unaua mambo fulani ambao ni matendo ya mwili, unaimaliza kabisa, then your fear of God ina increase. Nataka ujipime kidogo, uende utafute mambo fulani ambao unaona yenyewe imenikalia sana, imenikalia. Unajua tunaongea habari ya wisdom. Hii kitu imenikalia, labda ni kuongea uongo, labda ni kutukana, labda ni kuvuta kitu. Kuna kijana mmoja mimi nimesaidia siku za zamani, aliokoka lakini alikuwa anavuta sigara. Kakutana na yeye asubuhi mapema. Ametoka kutoka. Siku mkodem, nikamwambia hii umevuta gapi leo? Akaniambia kamoja nilivuta usiku na akakaa asubuhi maana ninasikia. Nikamwambia maliza, maliza, hakuna haja ya kujichoma mikono, maliza. Na aliokoka. Na hata saa hii ameokoka. Ni mtu mzuri. Wewe chunguza maisha yako uone ni kitu gani haujaua. Kila mtu ako na kasoro. Wengine kuongea vibaya, wengine masengenyo, wengine moyo wako si msafi. Unatafuta hizo vitu ambazo unaweza kuondokea. Hapo ndio tunajipimaga. Hata niwaambie kuna mambo mengi naweza fanya. Mwanadamu akiwa peke yake, kuna vitu nyingi unaweza kufanya peke yako. Funny, nasty things alone. Hata ukiwa kwa nyumba yako unajua zile vitu unaweza kufanya peke yako tu, umejifugia ndani na hakuna mtu anakuona na umetoa nguo zote. Unaweza kujua zile vitu unaweza fanya, vile unajiangalia kwa kioo, vile unaangalia meno yako, vile unaangalia huku mbele, huku nyuma. There are very nasty things you can do. Na wewe vile ulivyo ni vile uko katika private. Sasa ukitaka kuogopa Mungu, kile unafanya unajianalyze mwenyewe. You analyze yourself. Unasema hii kitu imenikalia siku nyingi.
Na hii mwaka katika jina la Yesu ninaomba uue vitu zingine in your life in Jesus name. And you'll be better. Tunapatiwa promise. I'm coming to that. Hizi vitu zinazungumzwa pale ziko na ahadi. Ziko na ahadi. God does not just command us to do things, he gives us promises na huwa anafulfill zile promises. Kila mtu aangalie yake ile unataka kuwa mwaka huu. Jue useme hii nitaikalia kabisa. Maybe self control, maybe you are not a patient person. Maybe ukiamua kuongea hata upimi kile unasema. Hasira zinapanda. Lazima uamue ya kwamba vitu fulani lazima niachane nazo. Sio kusema hivyo ndivyo nilivyo. Kama haubadiliki shauri yako. Hakuna kuogopa Mungu. Kila mwaka lazima tutembee. Mimi kutaka niokoke, kuna vitu nyingi hata ndiposa Mungu hajanipeleka mbinguni. Kuna vitu zinaitwa remaining sin. Kuna dhambi zimebaki ndani ya mtu. Na hizo ndio zinafanya usikufe wewe, kwa sababu ukikufa utaenda hell. Sasa Mungu anakusaidia ukae ili ufanyie hizo kazi. So tangu niokoke kuna vitu nyingi, vitu nyingi sana. Sema ya kwamba ya masina, lakini there are things in me ambazo ninajua hizi lazima Mungu anisaidie nifanye kazi. Inaitwa kuwa genuine. Watu wa kanisa wakati mwingine wanavaa uso tu ya kuoneshana wako sawa, lakini kule ndani kuna vitu zinakula wewe. Nataka tuziondoe katika jina la Yesu. Work out your own salvation with fear and trembling. So kama unamwogopa Mungu, you walk away from sin every day. Na dhambi ikiguza moyo wako, ikicross maisha yako, you feel so bad. Unahisi vibaya. Lakini kama unacheka, kama unafurahia katika dhambi, then the fear of God is not in you. So let us fear the one who possesses all the knowledge. Anatujua, ana understanding yote, ana wisdom yote, tuogope yeye. He is so faithful. Wacha tuangalie mambo matatu haraka haraka. Bible inasema hivi, it will be healing to your flesh and refreshment to your bones. Sasa iko na physical blessing hapo. It shall be, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Sasa lazima kuwe na tofauti. Lakini kabla ya kusema hapo, hebu niseme mtu ambaye ako wise in their own eyes ako na mambo haya matatu kabla ni ili ujipime tu. Number one, ana assume that his thoughts are good and his right, Mr. Right. Unasikia Mr. Right na Mrs. Right, eh? Ukitaka kujua wewe uko na unajiona ukiwa na hekima katika macho yako, so you assume that you are right all the time katika mawazo na katika conduct zako. Una assume tu ya kwamba you are right, uko sawa. Na hata unaweza bishana sana ukitetea kitu ambayo sasa wewe unaona iko upande wako. Number two, they refuse correction. Mtu kama huyo ambaye ako wise in their own eyes, they refuse correction and any change. Wanakataa kubadilishwa. Akikemewa, rebukes, anasema siwezi. Mzee mwingine alisema yeye ni kama kale kamawe kamuto. Hata maji ikikuja nyingi namna gani, hata mvua inyeshe namna gani, yeye atabaki hapo kama hiyo mawe ya mto, habadiliki. Kuna watu wameamua hivyo, they will not change. Sasa huyo ni mtu ambaye ako mwerevu katika macho yake. Ubadilishwi ati mama hawezi kunibadilisha, ati mimi mzee hawezi badilisha mimi, mama hawezi kunibadilisha, pastor hawezi kunibadilisha, hakuna mtu kwa hii group anaweza kunibadilisha. Sasa wewe ni mtu ambaye unajifanya mwerevu katika macho yako. Lazima ubadilishwe na watu. Na wakati mwingine unapatia watu masikio, wanakuzungumzia, na unakemewa na unakubali makemeo kwa sababu ni healthy. Number 3, they can even fight to defend their own cause. Can fight. Anaweza pigana to defend their own cause. Njia yake tu hiyo peke yake ndio anataka itokee kwa hali na mali. They fight for their cause. Hata kama amekosea, hata kama alisema kitu na media ikarekodi vizuri, ataibadilisha. Ataibadilisha na ataleta lugha ingine mpaka yenyewe useme yenyewe alifikiria sana kubadilisha. Akili alimaanisha ilikuwa ni hiyo, lakini anaichange completely. Ni watu ambao wanajifanya ni werevu katika macho yao, lakini hakuna werevu hapo. Hiyo ni ya dunia kulingana na James 3 verse 13 mpaka 18. Uiandike vizuri. Hiyo inaitwa hekima ya ulimwengu, kujaribu kutetea your cause hata kama umekosea. You want to make a point. Mshai kukaa kwa mtu na mambo ya Mungu si debate, ati debate club.
Ati kuna opponents, walikuwa wanaitwa proposers na opposers. Hakuna kitu kama hiyo. Tunaenda tu pande moja sote. Na hakuna ati mtu ati ukitetea kitu yako unaishida. Tunajipima na sheria ya Mungu. Na tukiona Mungu amesema kitu tunasema yes, hiyo ndio sawa. So they can even defend and fight to defend their own cause. Inaitwa hekima ya ulimwengu. James 3 nimesema 13 to 18. Kwa hivyo kiburi huwa kinaanza anytime mtu anaanza kuelevate yourself. Wakati wote utakuta ya kwamba unajiinua na hautubu dhambi, then ujue ya kwamba sasa umeanza kuwa na shida ya kuwa mwerevu katika macho yako. Because of time, can I do a summary for a minute? Lakini it will be healing to your flesh and refreshment to your bones before I do the summary. Yani utakuta ya kwamba hata mwili wako, kuna watu wako na mashida nyingi sana, even in the flesh, hii mwili ya kawaida. Na kule ndani, Bible inapozungumza habari ya soul, inaongea about the marrow, inaongea habari ya soul. Neno la Bwana ni quick, Hebrews 4 verse 12. Neno la Bwana ni sharp like a two-edged sword, inakata kule ndani, inakata mwili, nyama, alafu inaingia ndani mpaka kwa soul. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye huwa anasikia habari za Mungu, lazima neno la Mungu likukate, likukate, liingie ndani, likusaidie kimwili na tena likusaidie kiroho. Nimesikia watu wengi wakisema hii habari ya Mungu ni roho peke yake anaokoka. Lazima ufanyie mwili wako kazi, lazima umortify, lazima uwe matendo ya mwili. Sasa Bible inasema ya kwamba it will be healing to your own flesh. Ukiwa wewe ni mtu ambaye umeshikilia hekima ya Bwana na unaondokea uovu, Biblia inasema ya kwamba itakuwa uponyaji kwa mwili wako na kwa nafsi yako. Nani ambaye hataki healing ya mwili? Nani ambaye hataki healing ya soul yake? We need both, the healing of the body and the healing of the soul. Na shida nyingi ambazo watu wako nazo ni kwa sababu they have not departed, even they have not turned away from evil. So it will be healing to your flesh and refreshment to your bones or to your marrows. Sasa hiyo inasema utabarikiwa kimwili na tena kiroho. Tunataka baraka za Bwana katika hizo sehemu mbili, katika mambo ya mwili na katika mambo ya roho. Let me do a summary. A person who has wisdom na ana enjoy benefits za Mungu anakaa namna gani? Kutoka verse 1 mahali tulisoma, ni vizuri kuwatajia. Huyu mtu amejaa upendo. So you can summarize your sermon ama mafundisho haya kwa hizi points kadhaa. Huyu mtu ni mtu ambaye amejaa upendo. Mtu mwenye hekima hana hatred. They are loving. Ni mtu ambaye anapenda watu, mtu ambaye ni mwaminifu kwa watu. Number two thing is faithful. Faithful, mtu mwaminifu. If you have wisdom, you are faithful in all things. Kwa mwaminifu katika mambo yote, mwaminifu kwa church, mwaminifu kwa kazi, mwaminifu kwa ndoa, mwaminifu katika habari ya pesa, mwaminifu katika all your dealings. And I think kama tungepimwa katika mambo ya uaminifu, I think watu wengi tungekuwa tuko na kasoro, balances zetu haziwezi kubalance vizuri. Number 3, huyu mtu anatumainia Bwana. Muangalie kutoka verse 1 mpaka mahali nimefika mstari wa 8. Those are the things that are written there. Mtu mwenye hekima anaupenda, yeye ni mwaminifu, anatumainia Bwana na moyo wake wote. And then he puts God first. That is the other thing. Anaweka Mungu mbele katika maisha yake. Mtu huyu kulingana na vile tumesoma, they turn away from evil. I'm giving you a summary. They turn away from evil. So you can check. Unaweza kujiangalia. Hii ni list kubwa ambayo unaweza kuangalia useme, am I loving? Am I faithful? Do I trust the Lord? Natumainia Bwana. Ninaweka Mungu akiwa wa kwanza katika maisha yangu. Ninaondokea maovu. Wakati wowote yakija, even appearance of it. Maybe nasema even the appearance of evil. Hata evil ikitokea unaijua ikiwa mbali, unaiondokea. The other thing is that they know the right from wrong. Watu ni watu wanajua yale mazuri na yale mabaya. They can be able to differentiate. The problem iko hapa, hata tukidifferentiate, unakuta ya kwamba tunaegemea sana upande wa mabaya. Nani hajui mazuri? I think everybody, hiyo ni Sunday school material. Lakini utakuta ya kwamba kuna mtu mmoja sijamuuliza, lakini of course huwezi mtaja, hata hamwezi kumjua. Lakini Nilimcancel habari ya pornography. Nikamwambia do this. Hizi simu hizi zinaitwa smartphone. Unaweza kuishi bila. He knows that. Anajua. Si ni vitu za kawaida. Lakini watu wengi hawachukui hatua. They know the right thing and what's supposed to be done, but they don't take steps. Sasa nikamwambia fanya hivi, hiyo simu chukua kasimu kale kanaitwa kamulika nini? Mwizi, hiyo simu yako ipeane ama unipatie nikaage nayo mpaka miezi kadhaa, nitakuwekea vizuri, wewe tumia kamulika mwizi. Nilikuwa tu nataka kumsaidia awache tabia fulani. Kila mtu anajua kufanya mazuri. Kila mtu anajua. Ni watu wangapi mnaweza kuandikia mtu SMS? Unajua kabla uandike SMS utukane mtu. Si ni umechukua unajua ni baya. Lakini watu wengine wanachukua na wanaandika. Anaiandika na anaimalizia hata kwa social media without shame. Even without shame. Anaimalizia, anajua mazuri lakini anakuta ya kwamba anafanya mabaya. You know some things are right and some of them are very wrong, but watu wengi huwa hawajui kukataa mabaya. Inawafinyilia, inawakalia. So you know what is right and what is wrong and you do what is right. Hiyo so nilikuwa nasema hivyo ili niongezee hiyo statement. Kama uko na hekima, you do what is right. Kile ambacho kinastahili ndicho wewe unafanya. And then the other number, this person listens and learns. Huwa anasikiliza na anajifundisha. You listen and you learn. Jifundishe na usikilize. Kusikiliza ni vizuri. Mungu alitupatia masikio mawili ya kusikia. Kuna mtu alisema ya kwamba so that we can hear twice and we can speak once. Unasikia mara mbili na masikio hii. Sikiliza sana, jifundishe kitu. Haleluya. Wakati mwingine hata ukienda mahali sio lazima uongee. You can sit down and listen. Sit down. Nikiwa live ni gumu sana niende kanisa yoyote ambao watu watanijua. Japo kuwa nilifanya hivyo 2 years ago. Nikaenda live, lakini mahali nilienda kupumzika sikuwa najifikiria huyo pastor atanijua. Nilipoingia na family tukakaa nyuma, nikasikia Bwana asifiwe, haleluya, Mungu ametuletea mafuta. I thought that pastor does not know me. Sasa nilihubiri na nilikuwa nataka kupumzika. Sio lazima ningehubiri. Nikajaribu kumwambia mchungaji na wacha nipumzike, akaniambia hapana, bishop akiingia mahali lazima aongee. So nikatengeneza sermon ya haraka haraka. Na ndio wakati mwingine pastors wanakuwa challenged, they are very poor listeners because we know how to talk. We know how to talk. Kuongea tunaweza kuongea, lakini kija kusikiliza, mimi najifundisha listening. Listening skill, unakaa na mtu unamsikiliza kwa sababu umejifundishwa kuongea. We have to teach ourselves how to listen and to learn. And then hiyo nilikuwa nimesema do what is right. Do what is right. As you know what is right, do it. Usiegemee upande wa mabaya, na hiyo iko ndani yetu kila wakati. Mabaya yako very close to us. Hakuna mtu anafundishwa mabaya, lakini tunaweza kujifundisha mazuri. Na mtu anafundishwa mabaya, iko automatic. Hata kuna mtu kutukanana ni kama kunywa maji. Very fast, iko ndani, iko tu hapo kwa mdomo. Maneno inaweza kutoka kama mishale. Hakuna mtu atakufundisha kukasirika. Azuri tunajifundisha, alafu we take steps towards doing what is right. Wewe ni mtu mwenye hekima. Mimi naomba tuwe wa dada na wadugu wa hekima nyingi. Watu wakikuangalia sema huyu ni mtu ambaye ako na hekima ambayo inatokana kwa Mungu, na hiyo itakuwa ni afya kwa mwili wako, na tena itakuwa ni afya kwa your own soul. So ningefikisha hapo. Mungu awabariki na Mungu atutendee mambo mema in Jesus name.